Ukipata na English unaweza soma. Barua ya tatu. Wacha ya kwanza, ya pili, ya tatu. 11. Yes.
The book of 3 John 1:11. Dear friend, don't let this bad example influence you. Follow only what is good. Remember that those who do good prove that they are God's children, and those who do evil prove that they do not know God.
Waraka wa tatu wa Yohana 1:11 ndogo kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili Agano inasema, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu.
Ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Mungu ananena na Yohana akimwambia ya kwamba usifuate meza. Bwana apewe sifa. Ya tatu, wakizaa watatu bado nyuma ya boma inakula. Kwa sababu nini? Hiyo boma walikataa kutii sauti ya Mungu. Na ndiposa watoto wanazaliwa lakini nyuma ya boma inakulwa. Bwana apewe sifa. Hapo ndio unapata mtu anatoa boma. Boma imejengwa smart. Inatengenezwa. Paa inapigwa. Kila kitu imewekwa, lango na dirisha. Lakini paa inapigwa. Wakati wanataka kupiga paa ya mwisho, imebaki tu shimo ya pamoja ipigwe. Unasikia kama ndugu inapigwa kwa hiyo boma. Mama amekufa ama baba amekufa ama mtoto. Kwa sababu nini? Kukosa kutii sauti ya Mungu. Lakini siku ya leo kunaye mwanamke mmoja anaweza sema pana, nimetembea hasara ya kukosa kutii sauti ya Mungu. Baba, nimerudi kwako ili nitii sauti yako, ili nione wema wako. Bwana pewe sifa. Hakuna kitu kizuri inaweza endelea kwa maisha ya watoto wetu kwa sababu tulikataa kutii sauti ya Mungu. Bwana pewe sifa. Hapo ndio unapata kuna boma zingine pia watu wamesoma. Hapo kuna madegree, kuna diploma. Watu wamesoma, magari ndio zinaingia. Bwana pewe sifa. Na unapata kama mjukuu wa hiyo boma amesoma, wakati anaenda kuvishwa kofia, hapo ndio unasikia mtoto alianguka. Bwana pewe sifa. Na boma magari zinaingia, boma imefensiwa, hakuna kitu inaingia. Lakini wakati jukuu ilipatikana kwa hiyo boma, wakati alisoma na imefika wakati na kuvishwa kofia, unasikia mtoto ameanguka. Unashindwa ni nini? Na magari zinaingia kwa hiyo boma. Boma imefensiwa, lango ni moja ya kuingia. Ni nini imefanyika? Kukosa kutii sauti ya Mungu. Bwana pewe sifa. Tutii sauti ya Mungu ili tuone Mungu. Tutii sauti ya Mungu ili watoto wetu siku moja wapande ndege wakienda ng'ambo. Bwana pewe sifa. Tutii sauti ya Mungu. Huyo mtu ambaye unaona amewekwa mbele yako unamuita kiongozi, ujue ni Mungu ndiye amemweka hapo. Bwana pewe sifa. Hajajiweka yeye mwenyewe. Kuna nguvu ya Mungu, Mungu ameweka kwake. Anaponena na wewe, hiyo nguvu inatoka kwake ikikuja kwako. Kwa sababu ni nini? Ametii sauti ya Mungu na Mungu amemtia hiyo nguvu ya kunena na wewe. Bwana pewe sifa. Kutii sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu ni muhimu. Bwana pewe sifa. Tutii tu sauti ya Mungu. Twende kwa Timotheo. First Timothy 4:13.
The book of 1 Timothy 4:13 says, "Until I get there, focus on reading the scriptures to the church, encouraging the believers and teaching them."
Timotheo wa kwanza 4:13 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili Agano inasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Asante sana. Bwana apewe sifa. Mungu ananena na Timotheo. Weka roho yako akusomea watu neno yangu. Timotheo, weka roho yako ya kufundisha watu wangu. Weka roho yako ya kuhubiri neno langu. Bwana apewe sifa. Kunaye wengine wameweka roho zao kwa kutoa watu kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Timotheo aliweka roho yake ya kunena neno la Mungu, ya kuhubiria watu, ya kusomea watu neno la Mungu, ya kufundisha watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini wewe pamoja na mimi, wengine wameweka roho zao za kutoa watu kanisa wakipeleka nje. Wengine wameweka roho zao za kutoa watu kwa pasta. Ukiona mwingine anaongea na pasta, unasema hapana. Unatafuta jinsi utamuoa hapo. Hapo ndio umeweka roho yako. Utaki anene na pasta. Bwana apewe sifa. Wengine wameweka roho zao kwa kutoa watu kwa madhabahu. Mahali secretary umetoka kwako kama umebebana na mzigo. Umekuja kulia kwa madhabahu ili Mungu akuondolee hiyo. Lakini mwingine yeye anakutoa. Anakutoa kwa madhabahu. Hataki upate ushindi. Bwana apewe sifa. Wewe na mimi umeweka roho yako wapi? Roho umeweka wapi? Timotheo aliweka yake ya kuhubiria watu. Aliweka yake ya kufundisha watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu angalia yako. Mahali umekaa. Angalia roho yako umeweka wapi? Umeweka ya kung'oa watu kwa pasta. Ukiona pasta ako na mtumishi, unaenda kumwongoa. Akishatoka hapo, unamjazia maneno kwa masikio. Unafanya juu chini ya kumtoa huko. Ukimuona kwa madhabahu, utaki aombe, unamtoa kwa madhabahu. Ukiona ameingia na ile lango kukuja kuomba Mungu, kuingia kanisani, unafanya juu chini ya kumtoa. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu mwenye anakuja kuomba kila siku. Ndiye ameweka roho yake ya kutoa watu kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Yule anatii sauti ya Mungu. Hawezi kuwa na roho ya kutoa watu kwa madhabahu. Huyo mtu ako na roho ya kutumikia Mungu. Huyo mtu anasema ni saa ngapi nitaenda kutumikia Mungu. Yaani roho yake inataka Mungu kila saa. Roho yake anataka tu aombe Mungu. Yule anatii sauti ya Mungu anaweka watu pamoja. Bwana apewe sifa. Yule anatii sauti ya Mungu, akiona mtu ametoka kwa madhabahu anasema hapana. Anamrudisha kwa madhabahu. Hataki atoke nje aende ateseke. Bwana apewe sifa. Hataki atoke kwa madhabahu, kwa sababu madhabahu ni mahali tunaremewa. Madhabahu mahali kuna ushindi. Madhabahu mahali kuna nguvu. Bwana apewe sifa. Yule anatii sauti ya Mungu. Huyo hata akiona pengo mahali, akiona shimo, anafanya juu chini jinsi atafunika hiyo shimo. Akiona kama kuna kitu kibaya inafanyika kwa pastor, ana defend, kwa sababu ako na roho ya upendo, roho ya kudefend vitu, roho ya kutii sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kutii sauti ya Mungu. Mahali umekaa, hebu jiangalia ni sauti gani unatii. Hata kama unatembea, hata kama uko kwako. Bwana apewe sifa. Lakini kunaye sauti unaweza sema pana. Mimi nimeteseka, miaka enda miaka rudi, nikitembea na kukosa kutii sauti ya Mungu. Lakini nimeona ni vyema nitii sauti ya Mungu ili vitu zangu sirudishwe. Bwana apewe sifa. Kunaye kutii sauti ya Mungu.
Yona alikataa kutii sauti ya Mungu. Wakati Mungu alikuwa anamtuma Nineve, yeye anachukua mashua ya kuenda Tarshish. Bwana apewe sifa. Yeye aliona kukosa kutii sauti ya Mungu ni kitu muhimu. Wakati Mungu pia alimwacha akaenda, alikutana na madhara. Bwana apewe sifa. Kunaye baadhi za vitu alikutana nayo. Kwa sababu nini? Alikataa kutii sauti ya Mungu. Lakini siku ya leo unaweza amua. Kunaye Mungu unaweza sema nataka nitii sauti yake. Kunaye Mungu unaweza sema kuanzia leo nimeteseka miaka enda miaka rudi kwa sababu sikuwa natii sauti ya Mungu. Lakini nimeangalia maisha yangu, nimeangalia watoto wangu, nimeona ni vyema nitii sauti ya Mungu. Kunaye kutii sauti ya Mungu siku ya leo. Unaweza sema pana, mimi nitatii sauti ya Mungu ili maisha yangu endelee vizuri. Nitatii sauti ya Mungu ili watoto wangu wasome, nitatii sauti ya Mungu ili hata ndoa yangu ikuwe na amani, nitatii sauti ya Mungu ili biashara yangu ipate customer, nitatii sauti ya Mungu ili nipate nguvu ya kusonga mbele, ili nipate nguvu ya kuomba, ili nipate nguvu ya kudumu macho pa Jehova. Mimi nitatii sauti ya Mungu. Kunaye kutii sauti ya Mungu. Kunaye kutii sauti ya Mungu. Mwanamke anaweza angalia maisha yake aseme hapana, mimi sitatii watu wa jirani, mimi sitatii dhehebu zingine, lakini kunaye Mungu naweza tii sauti yake kwa sababu ako na nguvu. Kupitia kutii sauti yake iko na nguvu, iko na ushindi, iko na mamlaka. Kutii viongozi, kutii kiongozi wangu inafanya Mungu anaregesha vitu zetu. Kutii sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu ni kitu muhimu. Kutii sauti ya Mungu. Chunguza tu maisha yako. Chunguza tu maisha yako. Angalia ulikuwa unatembea na kutii sauti ya nani? Ama ulikuwa unatii waganga? Ama ulikuwa unatii wafu? Ama ulikuwa unatii watu wa shetani? Lakini kunaye sauti. Kunaye sauti. Kupitia kutii sauti ya Mungu ilifanya boma zenye zilikuwa zimeachwa, boma zilikuwa zilisemekana hakuna kitu kizuri, ilifanya hizo boma zikawekwa taa. Kutii sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu. Kunaye manyumba zilikuwa zimesema hakuna kitu kizuri inaweza ingia, lakini mwanamke anapotii sauti ya Mungu, mwanaume anapotii sauti ya Mungu, kunaye baadhi za Jehova ambaye Mungu ameleta ili atazame na macho, kwa sababu kutii sauti ya Mungu. Siku ya leo tunatii sauti ya Mungu. Haijalishi umetembea miaka mingapi bila kutii sauti ya Mungu. Unaweza rudi macho pa Jehova useme, Baba, nitatii sauti yako. Kama wewe ndio mwenye nguvu, kama wewe ndio mwenye fedha na dhahabu, Baba, nitarudi kwako. Narudi kwako ili nitii sauti yako, ili njia yangu inyoroke. Kunaye kutii. Kunaye kutii. Kunaye kutii. Kunaye kutii. Yule ametii sauti ya Mungu hawezi toa watu kwa madhabahu. Yule ametii sauti ya Mungu hawezi toa watu kwa kanisa. Huyo mtu anakuwa na roho ya kurudisha watu kanisani. Huyo mtu anakuwa na roho ya kurudisha watu kwa madhabahu, kwa sababu ametii sauti ya Mungu. Tutatii sauti ya Mungu mara nyingine. Tutatii sauti ya Mungu tena. Kunaye kutii sauti ya Jehova. Tutii sauti ya Mungu. Kunaye Mungu. Kunaye Mungu wa kusikia. Kunaye Mungu wa kukuja. Kunaye Mungu wa kuleta amani. Kunaye Mungu wa kuleta tumaini. Kunaye Mungu wa kuleta nguvu. Hata kama ulikosa kumtii, lakini umeona ni vyema urudi machoni pake na utii sauti yake, atakutia nguvu tena. Haijalishi maadui wamefunga vitu zako miaka mingapi. Haijalishi maadui wameweka vitu zako chini ya bahari muda mingapi. Lakini kunaye Simba wa kabila wa Yuda. Kunaye Yesu ambaye ukimuita na atikie jinsi Bartimeo alimuita na akatendea Bartimeo. Wewe hata pia siku ya leo unaweza muita na useme, Baba, nakuita, nataka nikutii ili nitembee na amani. Nataka nikutii ili nione wema wako. Kwa sababu umesema unatuwazia wema. Pali popote tunakanyaga unatuwazia wema. Unatuwazia wema kwa watoto wetu. Unatuwazia wema kwa nyumba zetu. Baba, nitakutii. Jehova, nitakutii. Nitakutii. Kwa sababu wewe ndio nguvu.
Wewe ndio ushindi na mamlaka. Wewe ndio nguvu, Simba wa kabila wa Yuda. Asante Komanda. Asante Jehova. Baba, tutakuita. Tutakuita mara nyingine. Tutakuita. Utatusamee tena. Utatusamee Jehova. Wewe ndio mwenye ushindi. Mtu anapokuita unaitikia. Mtu anapokuita unaitikia. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Baba, tuoshe tu tena. Tutakase tena mara nyingine. Kwa sababu wewe ndio uko na uwezo na mamlaka. Wewe ndio uko na nguvu na ushindi. Tutakase mara nyingine. Tuoshe tena. Tusamee tena dhambi zetu. Tumekusongea mara nyingine Jehova. Tumekusongea kama tuwezi. Tumekusongea Simba. Tutie tu nguvu ya kuomba. Tutie tu nguvu ya kudumu machoni pako. Tutie tu nguvu ya kuomba. Umesema tukuite kwa maombi, utatutendea. Umesema tukuite kwa maombi, utalinda nyumba zetu. Baba, tunakuita kwa maombi. Tunakuita kwa maombi mara nyingine. Tunakuita Simba ili tutendee. Tunakuita Jehova ili tutie nguvu ya kusonga mbele. Tunakuita Simba wa kabila wa Yuda ili tutie nguvu ya kusonga mbele, ili tutie nguvu ya kutumikia, ili tutie nguvu ya kudumu machoni pako. Asante Jehova. Asante Komanda. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Asante Rabi. Asante Jehova. Tuoshe tu tena Simba. Tuoshe tu tena Jehova. Tuoshe tu tena Rabi. Tutakase mara nyingine. Tutakase tena Baba. Tutakase tena Simba. Tuoshe na damu yako. Tuoshe na damu yako. Damu iliyo na nguvu, damu iliyo na ushindi, damu iliyo na mamlaka. Baba tuoshe. Baba tuoshe. Tuoshe tena Simba. Tumekusongea Rabi. Tumekusongea Simba. Jina lako iko na nguvu. Jina lako iko na uwezo. Jina lako iko na ushindi. Jina lako iko na tumaini. Baba tunakuita. Tumekuja ili tukuite tena. Tumekuja ili tukuite tena. Baba tunakuita. Tunakuita kwa maombi. Tunakuita kwa maombi. Tunakuita kwa maombi. Baba rejesha vitu zetu. Rejesha vitu zetu Baba. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Asante kiongozi wa ibada. Asante Jehova. Baba tuoshe tena. Tuoshe tu tena Jehova. Tuoshe tu tena Simba. Tumekuja ili tuchonge tena Jehova. Ili tujengwe tena Rabi. Tujenge mara nyingine. Tutengeneze mara nyingine. Tuoshwe na damu yako, kwa sababu damu yako bado iko mbichi. Damu yako bado inasafisha. Damu yako inatengeneza. Damu yako inatakaza. Damu yako iko na nguvu. Damu yako iko na uwezo. Baba unaweza Simba. Unaweza Komanda. Na hata leo unaweza. Unaweza Simba. Unaweza Komanda. Unaweza Jehova. Unaweza Simba. Asante Komanda. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Asante Jehova. Baba asante Rabi. Asante Jehova. Asante Jehova. Tusamee tena. Tusamee tena Simba. Tusamee tena Jehova. Tuoshe mara nyingine. Tumekusongea Rabi. Tumekusongea kama tumebebana na mzigo. Tumekusongea Jehova. Baba tutengeneze Jehova. Baba tutengeneze Simba. Tutengeneze mara nyingine. Wacha tukuone Jehova. Wacha tukuone Komanda. Wacha tukuone Simba wa kabila wa Yuda. Naomba kila mtu ainue mkono yake juu. Kila mtu ainue mkono yake juu. Na utazame roho yako. Kama umeona ulikuwa unatembea bila kusikia sauti ya Mungu, bila kutii sauti ya Mungu, songea Jehova. Mwambie Baba nitengeneze tena ili nitembee na sauti yako, ili nitii sauti yako. Nioshe mara nyingine Rabi. Nimetembea na Sara, nimetembea nikiteseka, lakini siku ya leo nimekusongea Rabi ili nisikie sauti yako, ili nitembee na kutii sauti yako, kwa sababu sauti yako iko na nguvu, sauti yako iko na tumaini, sauti yako ndio itafanya nipige hatua, sauti yako itafanya watoto wangu wadumu machoni pako. Ita tu Mungu akutengeneze. Ita tu Mungu akutengeneze.
Ita tu Mungu akusamehe. Ita tu Mungu akusamehe. Ita tu Mungu kwa maombi. Yeye ako na nguvu ya kutengeneza. Ako na nguvu na uwezo ya kurejesha tena. Ita tu Mungu atakutengeneza. Fungua tu roho yako. Useme Baba, ni mimi ndio nimekusongea. Mimi ndio nimekusongea. Nimetembea bila kusikia sauti yako. Nimetembea bila kutii sauti yako. Lakini Rabi, leo nisamehe. Nisamehe na unioshe na damu yako. Ili nitembee na sauti yako. Ili nitii sauti yako. Pale popote na kanyaga, nitii sauti yako. Pale popote naingia, nitembee, niingie kama natii sauti yako. Kutii sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu ni maana. Kutii sauti ya Mungu itafanya Mungu atutengeneze mara nyingine. Kutii sauti ya Mungu ndiyo itafanya tusonge na watoto wetu. Yule ametii sauti ya Mungu, huyo mtu apingi kasi ya Mungu. Anatumikia Mungu bila kujua. Asante Jehova. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Baba, tutengeneze tena. Tusamee mara nyingine. Tusamee tena Rabi. Tusamee tena Jehova. Tusamee tena Simba. Tuoshe na jina yako Baba. Tuoshe na damu yako Rabi. Tuoshe tena Baba. Tunakuita kwa maombi. Tunakuita kwa maombi. Umesema tukuite kwa maombi na utatutendea. Umesema tukuite kwa maombi. Baba, tengeneza tena. Tengeneza tena Simba. Tutengeneze tena Baba. Tusamee Simba wa kabila wa Yuda. Tusamee tena Baba. Tutii sauti yako Rabi. Tutembee na sauti yako Baba. Kila popote Jehova tunapokanyaga, tukanyage na sauti yako. Kwa sababu wewe ndiye unaweza. Wewe ndiye uko na ushindi na mamlaka ya kufanya mtu atii sauti yako. Tutengeneze tena Rabi. Tutengeneze tena Simba. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Asante.
Hey, hallelujah, hallelujah. Hey, daddy, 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 mama, baba. Hey, kile kala Yesu. Hey, kirikala makiduoka, injilemba samalami. Kirikala makiduoka, injilemba samalami baba. Hey, kirikala, hey, samalami baba. Ratego yo kirikala makiwira, anenyimi dongalami baba. Kirikala makiwira, odirembi akelongi makuoma. Kirikala, hey, asai baba baba. Osiepna kirikala mokiloyo, odilwetino makelongi mae. Kirikala mokikedona enyi mwasika samala misani. Kede nyima baba samala mi baba. Osiepa kirikala mokilosa, winjilemba ane nyimibe. Kirikala mokilosa, winjilemba samala misani. Hey, kilosa baba, losa ruo, samala mi baba. Ratego yo kirikala mokimula e, odilwetino makelo teko. Kirikala makimula, pinyilemba samala misani. Yeah, samala mi baba. Osiepna kirikala mokilimba, awelo leo ndongari.